Taarifa zinazogonga vyombo vya habari sasa hivi ni kuwa mbunge wa Azimio Babu Owino ameweza kuandika maandiko pale katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter ambao yameweza kuzua hisia kubwa miongoni mwa Wakenya sasa hivi. Tukumbuke ni muda mchache tu ambapo vita vikali vimeweza kutokea ndani ya bunge kati ya wabunge wa Azimio na wabunge wa Kenya Kwanza, na hii yote imeweza kusababishwa naye Spika Moses Wetangula baada ya kuweza kumchagua kiongozi wa Kenya Kwanza Kimani Ichung'wa kama the majority leader of the parliament. Hata hivyo, Babu Owino muda mchache baadaye ameweza kuelekea pale katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kuweza kuandika ya kuwa Wetangula, yani yeye Babu Owino alifahamu na mapema ya kuwa Wetangula ataweza kupendelea chama cha Kenya Kwanza na kuweza kuchagua majority leader kutoka kwa chama hicho. Hata hivyo, baadaye Babu Owino aliweza kuongezea na kuandika kuwa ama kuwatumia ujumbe wa bunge wa chama cha Azimio waweze kusahau mambo na ambayo Moses Wetangula ameweza kuwafanyia na waweze kuendelea na kazi na waweze kuwashughulikia raia wa Kenya. Nikiweza kurejelea maneno yake, Babu Owino aliweza kuandika maneno haya katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. "Tulikuwa tunajua tu Wetangula was to do what he has done to Azimio MPs. Let's now work for our people and forget about what has happened." Hata hivyo, baada yake Babu Owino kuweza kutuma ujumbe huo katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Wakenya wengi wameweza kumpongeza na kupongeza sana maneno ambayo aliweza kuyaandika hapo na kusema kuwa Babu Owino ameanza kuwa mtu mzuri na kubadilika na kuweza kukumbatia amani. Hata hivyo, ujumbe ambao Babu Owino ameweza kuwatumia wabunge wenzake wa Azimio ni ujumbe ambao umeonekana ujumbe wa maana sana. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, ama je, wewe raia wa Kenya, una lipi la kusema kuhusiana na ujumbe ambao ameweza kuandika Babu Owino katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter? Ningeomba kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.